Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika falme za Kiarabu, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club wapo katika jiji la Dubai. Basi kwa upande mwingine tunakwenda kuutazama mchezo wa kirafiki ambao klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2023, ambapo mchezo huu watakwenda kucheza na mabingwa kutokea Urusi. Hapa tukienda kuongelea CSKA Moscow na mabingwa wa kombe lile la Europa kwa mwaka 2009. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tarehe 15 mwezi wa kwanza 2023 majira ya saa 11 jioni kwa saa za kule Falme za Kiarabu, basi kwa Tanzania ni saa 10 jioni. Basi Simba watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki eneo la Abu Dhabi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow ambao nao pia wapo kule katika Falme za Kiarabu wakijifua kuelekea katika mechi ambazo wao wanakwenda kushiriki. Na ikumbukwe Simba tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023 waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Dhafra inayoshiriki ligi kuu kule Dubai. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huo uliweza kumalizika kwa Simba kupoteza kwa bao 1-0, lakini Al Dhafra ni miongoni mwa timu ngumu kweli kweli kutokea katika falme hizo za Kiarabu. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CSKA Moscow, kwa upande mwingine tunaona kocha mkuu Robertinho Oliveira ameweza kuwaomba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wale ambao watapewa nafasi ya kucheza basi waweze kujituma na kuonyesha kwamba wanatamani kucheza ama wanatamani mafanikio makubwa zaidi katika kuelekea ile ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbukwe CSKA Moscow kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya nchini huko Urusi wako nafasi ya tano wakiwa wamecheza mechi 17, wameshinda mechi 8, wamedraw mechi 5 na kupoteza mechi 4. CSKA Moscow wana alama 29 na ikumbukwe anaongoza ligi yao huko Moscow, huko Russia Moscow ni Zenit Petersburg. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona hata CSKA Moscow ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika zile klabu ambazo zinashiriki ligi kuu ya nchini Urusi. Kuelekea katika mchezo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa kirafiki, na hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ukiangalia baadhi ya nyota wao muhimu wanakwenda kukosekana katika mchezo huu. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Israel Patrick Mwenda ambaye kwa upande mwingine ana majeraha ambayo anamweka nje kwa sasa. Mchezaji wa pili ni Henock Inonga Baka Varane. Tunajua wote beki huyu alishindwa kusafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea kule katika falme za Kiarabu eneo la Dubai. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Augustine Okrah the Magic, ambapo mchezaji huyu tunaona alipata majeraha akiwa kule Dubai wakati kikosi chake kinafanya mazoezi. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya CSKA Moscow. Mchezaji mwingine ni Moses Phiri. Tunajua wote Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kule Dubai, lakini kwa upande mwingine bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani, ni kutokana na injury yake ambayo aliweza kuipata. Kwa hiyo Moses Phiri naye pia atakwenda kukosekana. Mchezaji mwingine ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Peter Banda the Wonder Kid, naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Na wachezaji ambao Simba waliweza kuacha Tanzania kwa swala la kuwavunjia mkataba ni Victor Akpan pamoja na mchezaji Nelson Okwa, nao pia watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CSKA Moscow. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana. Ni pigo kubwa. Kama unaamini Simba atakwenda kuibuka na ushindi, hebu gonga like video hii, na kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Asante, bye bye.